Aha. Hapo imetokea nini zaidi?
Hii ni ile minyoko anachimba na greda na kupiga baruti. Ndio mpasuko wa nyumba ikuja hivi.
Okay.
Mpaka huku tunaona mpaka huku. Mpaka na huku ndani tena kuna nyufa tena. Chumba nacholala. Na maana mdogo nyumba inaweza ikabomoka.
Mhm.
Mpaka na ndani humo chumbani.
Okay.
Unaona nyufa kama hii imeenda mpaka chumbani huku. Nyufa unaona hii nyufa hii mpaka chumbani huku.
Okay. Aha. Wakati wakiwa wanalipua baruti kwa ajili ya kukata mlima inakuwaje hali?
Palikuwa nyumba zinatingishika. Yaani kuta, yaani nyumba, yaani bado kuta zinatingishika, nyumba zinatingishika nyumba.
Aha.
Sasa nyumba inapokuwa inatingishika ndio tumepata madhara hii. Haya madhara ndio yametukuta. Tunaiomba serikali tusaidie jamani kwa hili janga ambalo la mlima ambao wamechimba mlima, yaani mpaka umefika kwenye nyumba zetu. Nyumba zetu tunaishi. Yaani tunaishi kwa, tunaishi roho ziko juu juu, muda wote nyumba zetu zikaporomoka tukafia ndani humo. Nyumba kama hii ina nyufa hivi. Mpaka chumbani chumba ina nyufa. Unategemea mwananchi tunapokaa nyumba ikitupomokea usiku. Na hapa ni maporomoko ya maji. Akaja kuziba hivi. Sasa anapokuja kuziba mabati hivi, hizo anapoziba hivyo ndo mporomoko wa maji.
Na hapa nategemea sasa aje apige ukuta.
Haya, na huyu mwenye nyumba huyu alishahama kuonekana na matatizo ya nyumba, nyumba yake ilipokuwa watu wamekuja kumzibia hivi. Akabidi akimbie nyumba.